Msururu wa kampeni za kisiasa umetajwa kuwa chanzo kikubwa cha kuenea kwa maambukizi ya COVID-19, hili likimpelekea mbunge wa Jomvu Badi Twalib kujitokeza wazi na kuelezea madhila aliyopitia katika kupambana na COVID-19.
Ugonjwa uko na ugonjwa uko na shida. Ugonjwa huu unaweza kucut short programu zako za maisha ambazo ulikuwa uko nazo. Ugonjwa huu unaweza kukufanya ukaacha watoto.
Ingawaje yeye kama mbunge amebarikiwa kuwa na nyumba ambayo angeweza kujitenga na familia, hivyo basi kuwa rahisi kwake kujitenga, japo haikuwa rahisi kujitenga na wapendwa wake. Anaeleza jinsi alivyojipata na virusi vya korona na ni vipi alipokea taarifa hizo.
Lazima ni habari ya kushtusha, kwa sababu tukitizama kwenye vyombo vya habari tunaambiwa sasa na mawaziri na wale wengine wanaotueleza Corona has now turned to take away people whom we know very well. Na tukitizama ni kweli, watu kila siku unamjua mtu unasikia ameenda, alafu kitu ile ile ambayo imepeleka watu ndo wasikia wewe imeweza kukushika.
Anakiri kwamba mikusanyiko ya wanasiasa ni mojawapo ya maeneo ambayo yanasababisha wimbi la tatu la COVID-19 kuenea hata zaidi.
Ikiwa moja ya aspects ambazo tunatakana tuzifuate sana katika mambo ya ku avoid mambo ya corona ni mambo ya social gatherings.
Kulingana na hii mikutano, hakika imechangia pakubwa kwa sababu ya ule umati wa watu.
Political rally kulingana na utafiti lazima zitakuwa zimechangia ongezeko la korona.
Japo anasema hajui ni vipi alipata COVID-19, kwani wengi aliokuwa nao katika mikusanyiko wala familia yake hawakupatikana na korona. Wakenya wametakiwa kujikinga zaidi wakati huu wa wimbi la tatu la maambukizi. Fredrick Kai, K24, Mombasa.